Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, hii ni PMTV na mimi ni jirani yako Nicky Tozi. E bana, leo tupata nafasi ya kukutana na moja ya waigizaji wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi nasema anajivunia kwa sababu yeye ni moja ya waigizaji wazuri ambaye ameweza kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwa vile ambavyo namfahamu, lakini pia tukiachana na uigizaji, yeye pia ni mfanyabiashara. Nimekuwa nikijifunza vitu vingi kwake kwa sababu si ni vijana, na of course ukitaka kufanikiwa lazima muangalie kijana mwenzako anapita wapi, anafanya nini, ili uwe inspired, ili uweze kufika pia yeye ambapo yeye amefika. Si mwingine, ladies and gentlemen, ni Duma. Okay, nilikuwa nasema Duma TV. Ni Duma actor. Nipo naye leo ndio naye story nyingi sana. By the way, leo tumekuja kutembelea ofisini kwake, duka ambalo lipo hapa Kinondoni. Duma, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Kwema.
Sana.
Mambo yanaenda.
Taratibu.
Okay. Nipenda kujua kwanza, nianzie hapa. Duma miaka 2 iliyopita na Duma huyu wa sasa hivi, kuna mabadiliko hapa
Makubwa, mengi. Yeah.
ambayo tunaweza tukasema ni yapi labda?
Yeah, kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine na ikiwa kidogo inaridhisha. Hatujafikia pale ambapo tunapataka, lakini kuna hali fulani ile ambayo mwanzo tulikuwa tukiamka tunaenda kutafuta hela ya kula. Lakini sasa hivi hata ukae nyumbani mwezi, kuna mitikasi ambayo umeitega ambayo utaishi tu. Umeelewa? Kwa kuna utofauti mkubwa, lakini pia tumeweza kuajiri baadhi ya vijana wenzetu, sio wengi, tunajikongoja, wapo wachache, lakini at least nao wanapata riziki kupitia kampuni yetu. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Yeah.
Siri kubwa ya Duma kuendelea kufanikiwa ni ipi?
Vitu sio vingi sana, kikubwa zaidi kuomba Mwenyezi Mungu, jitihada zako binafsi, kujituma usiku na mchana pasipo kuchoka, lakini pia nidhamu. Ukimheshimu mkubwa na mdogo, ukiheshimu kazi, ukimheshimu tajiri na maskini, kwa sababu hatuwezi kujua leo una kitu na kudharau, kesho ukiwa nacho nitakuangalia vipi. Kwa hiyo naanza kuheshimu kipindi una kitu, na kesho ukiwa nacho tunaweza tukashare pamoja mawazo na kufanya jambo lolote likatuletea mafanikio wote. Kwa kikubwa zaidi ni kuheshimu aliye nacho na asiyekuwa nacho, na kufanya kazi kwa bidii zaidi. Yeah.
Duma ameshatimiza ndoto zake zile ambazo alikuwa akiziwaza, akizitamani kuzifikia?
Na I think nadhani sasa na kama asilimia 40, bado 60. Yeah.
Kwa hapo alipofika ni asilimia 40, bado 60.
Kwa sababu kama maduka ni ndoto yangu, kwa sababu nimeanza kuuzia nguo nikiwa ghetto, Mabibo, kabla sijakuwa msanii. Yaani mimi nilikuwa nimenunuliwa nguo, nimevaa sikukuu, sikukuu zinakuja, natafuta mtu namuuzia, natafuta nyingine naongezea, nachukua nyingine. Yaani kwa ni maisha ambayo nimeanza muda mrefu kuuza nguo. Umeelewa? Kwa hiyo ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni kuigiza, nimefanikiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mashabiki ambao ninao ni wengi sana kwangu. Wakiendelea kuongezeka inshallah, lakini pia kwa hatua ambayo nimefikia kwenye uigizaji ni waigizaji wengi, kuna wengine nimewakuta na nimewapita. Of course kuna wengine ni wamenipita, lakini pia kwa mimi kufikia ni pakubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia ndoto nyingine ni biashara ya nguo. Napenda sana biashara ya nguo. Yaani naiuza ni passion, ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu. Wale wote ambao nimesoma nao, nimekuwa nao, wanamjua Duma upande wa nguo ni mtu aina gani. Napenda toka nikiwa mdogo. Yeah.
Kijana ambaye anakutazama sasa hivi Duma kama kioo chake, anatamani kufika sehemu ambazo umefika, hizi nafasi ambazo unazo sasa hivi, mafanikio ambayo unayo sasa hivi anayatamani, unamwambia apite njia gani, nini afanye aweze kufikia malengo?
Mimi na slogan yangu, naambia siku zote watu, be you, kuwa wewe. Sawa, muangalie Duma lakini tengeneza njia zako. Sio lazima upite njia zilizopita Duma. Kwa sababu nikueleza njia ambazo zimepita mimi, naweza kukatisha tamaa kabisa. Kwanza kuwa wewe, jitengeneze wewe, lakini jitahidi kutengeneza vitu unique, vitu vya kipekee, kwa sababu pesa ni zile zile, hustling ni zile zile. Ni vipi wewe utazitengeneza ili uweze kupata kipato kwa halali? Mara nyingi naambiaga watu wote msipende shortcut. Mara nyingi inakuwa na matatizo mbeleni. Uta shine right now, lakini baada ya muda fulani unaweza kupotea kabisa. Watu sikuone, unaweza kwenda jela au unaweza kupoteza kila kitu ukaanza tena upya. Ni bora uwe taratibu, lakini ukienda unakuwa na mizizi zaidi. Kwa unapofikia sehemu fulani hamna kuumbishwa. Kwa mfano sisi wafanya biashara au si vijana wengi kupata pesa au kufanya biashara unataka kukwepa kulipa kodi, lakini sisi tunahakikisha kila kitu tunaenda sawa, tunalipa kodi, tunafanya biashara hadharani ambao hata wakija wakipita watu wa TRA wakikagua wanakuta kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo siku zote nawaambia vijana tusipende kufanya shortcut, lakini pia tujitengeneze kuwa unique. Kama Duma, Kaduma we fulani kuwa wewe, lakini jifunze vitu kwa watu wengine, lakini jitahidi kujitengeneza kuwa wewe.
Unashangaa riziki yako ikifika wakati wake na ukiendelea kujituma utafanikiwa tu. Yeah.
Kwa mimi ambaye nakutazama na kufuatilia hasa kwenye tamthilia, kwenye filamu, kwenye uandaaji wa filamu ambazo umekuwa ukiziandaa, naweza nikasema Duma amefanikiwa kwa asilimia 99 labda. Ningependa nisikie kwako umefanikiwa kwa asilimia ngapi? Kwa sababu kama kimafanikio kigeneral tumeiweka, umesema umefanikiwa kwa asilimia 40. Kwa upande wa filamu, Duma amefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Na 60 sasa hivi, na 60, na ni 60 ambazo nimezipambania sana, nyinyi mkiwa mashahidi. Nakumbuka nilikuwa kila mwaka nazindua filamu Mlimani City. Nilikuwa na effort kubwa sana kwenye filamu. Mimi filamu nyingi ambazo nafanya Mlimani City nyingi hazijanilipa. Lakini nilikuwa nataka kutengeneza jina langu na kuambia watu naweza kufanya vitu vizuri vikaonekana sinema na watu wakaona. Na baada ya hapo nilivyoacha wengine wamembwela, hamusikii tena. Umeelewa? Lakini point kubwa ni kujipambania. Mungu shahidi, nyinyi waandishi wa habari mashahidi, nimejipambania sana. Na ni miongoni mwa msanii ambaye anapambaniwa sana. Kuna kipindi kama nakumbuka kipindi cha matuzo tuzo ilitokea kipindi fulani hapa, kabla hizi tuzo za serikali zikupo, kuna matuzo mengi yalitokea hapo, nilipigwa vita sana, nyinyi mkiwa mashahidi. Sijapata tuzo moja, nikatukanwa, nikaonekana ni mtu ambaye hafai hata kuigiza, atafeli, lakini leo hii ndio huyo ambaye leo mnamuona. Kwa hiyo maana kuna muda unapitia, sometimes kuna watu wanakuja kwenye maisha yako wanaletwa kukuumiza ili mradi wakutoe uende kwa mtu fulani. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu, nimepambana kwa mpaka kufikia hii 60, asilimia kubwa nimepambana mwenyewe sana, mwenyewe mkiwa mashahidi. Nimespend pesa yangu sana, muda wangu sana, afya yangu, yani vitu vingi nikishirikiana na watu, lakini effort kubwa tofauti na wasanii wengine ambao unaona wengi wameshikwa shikwa mkono. Mimi sishikwa mkono na mtu yoyote. Mimi nimepambana kinoma noma, yani napambana mbele ya hadhara ya watu, yani watu wanielewe mpaka wanielewa na mpaka nimefikia hapa leo. Kwa hiyo kuna hiyo 60 ambayo nimepambania, lakini kuna hii 40 kama ningekuwa na watu nyuma na wale kama wenzetu ambao walishikwa wakaenda, I think ningekuwa mbali zaidi. Yeah.
Zifikishaje hizi 40 ambazo zimebaki?
Mimi nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na bidii na juhudi na kuendelea kujituma zitafika, kwa sababu hata hizi 60 sikutegemea na nimezifikisha mbele ya hadhira. Umeona, kwa naamini kwa Mwenyezi Mungu naendelea kuomba kila siku, usiku na mchana. Inapotokea opportunity hata kama ndogo, huwa napenda kuikuza ionekane kubwa ili iweze kuleta mafanikio zaidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tafika, bado niko hai, bado mdogo, na miaka 38 tu, hata 40 sijafika. Kwa hiyo bado na dream, lakini vile vile naendelea kukuza elimu yangu kimya kimya. Yeah.
Tamthilia zako bado zina compete na zile tamthilia ambazo zinakuja sasa hivi juu, lakini pia zile ambazo wanasema nzuri, bado tamthilia zako zinapambana nazo na vitu kama hivyo, zinafanya vizuri. Ningependa nijue siri ya kuandaa tamthilia bora ni vitu gani ambavyo unavizingatia wakati wa kuandaa tamthilia au kabla pia tamthilia kuruka na nini maandalizi, huwa ni vitu gani ambavyo unavipa kipaumbele sana?
Kwenye kuandaa series mara nyingi mimi kazi zangu nazingatia story. Yaani napenda kutengeneza kitu cha unique. Ukiangalia series ya Fundi ambayo nimefanya kwenye kampuni yangu mara ya kwanza kama series, ni series, ni idea pekee duniani kuwahi kutokea. Hakuna series ambayo inaitwa Fundi, hakuna series ambayo inazungumzia mafundi mwanzo mwisho na maisha yao. Ni mara nyingi unakuta tu vipande kidogo fundi sio kaiba, lakini sisi tumeweka mafundi, tukaonyesha maisha yao, matatizo ambayo mafundi wanakutana nayo na matatizo ambayo wateja wanapodili na mafundi, yale matatizo. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha unakuwa na kitu cha kipekee ambacho mtu akikisikia, akifanyia utafiti anakuta unacho wewe peke yako. Lakini pia kwenye utengenezaji tunazingatia sana casting. Baada ya story, casting ni muhimu sana. Casting ni kwa unamweka mtu ambaye ana fit. Kwa mfano mimi na Shamsa tumefit. Tumefit, yani tumefit ile sawa sawa. Yani ni couple ambayo kila mtu ameipenda, yani tumeonekana miausho kule kwetu tumekutana yani. Lakini ukija kwa Mama Kanumba amefit. Kwa sababu unaona Mama Kanumba kwa mfano Mama Kanumba tumweka omba omba, watu wameona. Kuna muda alikuwa anamsemaga kipindi mwanae amefariki. Unakumbuka? Kwa hiyo tumeweka, yani tumefit kwenye cast, lakini pia tunazingatia production, kufanya kitu kizuri, sauti nzuri, picha nzuri, angle za kamera, yani ukiona feel yes, kuna kitu. Kama unakumbuka Almost nilikuwa kimya muda mrefu, lakini nilivyokuja na Fundi mji ulitikisika sana. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, kumshukuru Mwenyezi Mungu la kwanza, lakini pia kwa kile ambacho unafanya Mwenyezi Mungu sometimes anakubariki tu. Bwana, hebu huyu aende na hiki. Kwa hiyo Mungu anaanza kupa mawazo makubwa na mazuri, the way unavyojituma na kumwamini yeye na kupambania kitu kizuri. Ukipata wazo sio unarahisisha tu vitu. Hasa wengine mara nyingi wanarahisisha tu story, imepatikana hii hapa, ukavaa jinsi, yeye katoka, imeenda imepita. Lakini kama umeamua kutulia na kufanya kitu kizuri, lazima ufanye utafiti wa kutosha. Yeah.
Sawa, umemzungumzia Shamsa Ford, ni moja ya waigizaji wazuri, lakini pia karakta ambayo umempa kwenye Fundi, kile ambacho mmekicheza kwenye Fundi mmetisha sana. Ningependa nizungumzie kitu kuhusiana na Shamsa Ford. Juzi hapa ametrend, alienda kanisani Arusha, watu wakasema njaa hizi sasa zitatuua na nini, kwa sababu Shamsa ni Muislamu na vitu kama hivyo. Uliona ile kwanza?
Niliona, nakumbuka siku nilikuwa safarini, sijui. Nisema nampigia, sijampigia Shamsa. Nadhani kitoka hapa nitampigia.
Sawa, kwa kumpigia mwambie nini?
Nitamsalimia, tutaambia hata. Nitamsalimia Shamsa, mshikaji wangu, ndugu yangu, dada yangu, ni mtu wangu wa karibu sana. Ya mshauri wangu, mshauri wake. Kwa hiyo nadhani nikitulia nitampigia. Nadhani sio kitu labda cha kutisha au kibaya. Na kuhusu wanasema Shamsa ana njaa, Shamsa hana njaa. Ana hela, Shamsa yuko vizuri. Hana njaa kihivyo, ni mpambanaji kama wapambanaji wengine. Kwa hiyo na kutukana, kuongelea vibaya sio kitu cha ajabu. Na mimi sishangai kwenda kanisani Shamsa. Pamoja na Muislamu, lakini kumbuka ni mwigizaji. Vitu vingi tunafanya, umeelewa? Sisi ni wanajamii. Kuna muda unatoa, unaweka dini yako pembeni, lakini unakuwa mwanajamii. Yeah.
Akasema ana njaa.
Kawaida maneno. Basi wenyewe tunaambia maduka sio ya kwetu. Na tunakubali na maisha yanaendelea. So kuna level ukifikia kutukanwa, kuongelewa jambo lolote, si issue kubwa.